Amina.
We thank God for another time whereby we can share the word of God.
Tunamshukuru Mungu kwa wakati mwingine ambao tunaweza kushirikiana neno la Mungu.
As usual, you have to know it's by grace and grace alone. Hallelujah.
Kama kawaida ambavyo tunafahamu kwamba ni kwa neema peke yake.
Hallelujah. When it comes to marriage, no one can escape this.
Tunapokuja katika swala la ndoa, hakuna
If you're not in it, you are preparing to be in it.
aweza kuliepuka.
Hallelujah.
Kama haumo katika hili,
So there is no way you can escape this. But when it comes to choose a life partner, I spend about 6 days just to deal with it.
ama unakuwa ndani ya hili au unajiandaa kuwa ndani yake. Na unapokuja katika kuchagua mwenzi wa maisha, ninatumia siku 6 kushughulika nalo tu.
Every young woman should know that when you choose a husband, you are choosing someone who will be a leader of your family.
Kila binti lazima ajue kwamba unapochagua mume unachagua mtu atakayekuwa kiongozi wa familia yako.
And if you want to choose a woman, you are choosing a doctor of your family.
Na kama wewe ni mwanamume unachagua mke, unachagua daktari wa familia yako au mpishi ambaye ni mtaalamu wa lishe.
Hallelujah. A nurse, nutritionist. A woman is everything.
Mwanamke ni kila kitu, hivyo usifanye haraka.
So don't rush. Last time we saw why some couples succeed and others fail.
Wakati uliopita tuliona jinsi kwa nini wengine wenzi wanafanikiwa na wengine hawafanikiwi.
We are going part two. I would like to remind some few things. You have to know some few things.
Tunaendelea katika sehemu ya pili. Kuna mambo ya machache ni muhimu kuyafahamu.
Drigas said,
Drigas alisema
and his team gives us some key signs and examples of emotional intelligence in a person may show.
anatupatia ishara au dalili za msingi kabisa na mifano ya akili ya kihisia ambayo mtu anaweza kuonesha uwezo wa
Number one, I said an ability to identify and describe what people are feeling. When you see someone can identify what others are feeling, is the sign that this person has emotional intelligence.
kutambua kile ambacho wengine wanakisikia.
Are we together?
Huyu anapoweza kutambua hivyo ni kwa maana ana akili ya kihisia.
An awareness of personal strength and limitations. You have to know your personal strength and weaknesses.
Utambuzi wa uwezo wa mtu na mipaka yake.
You know that I can go up to this way and this one I can't go beyond.
Unapaswa kujua udhaifu wako na unaweza kujua unaweza kwenda mbali kiasi gani.
Assess yourself and understand your feeling.
Jitathmini na uelewe hisia zako.
Self-confidence and self-acceptance.
Ujasiri binafsi na kujikubali.
The ability to let go of mistakes.
Uwezo wa kuachilia makosa na uwezo wa kukubali na kukumbatia badiliko.
An ability to accept and embrace the change. A strong sense of curiosity, particularly about other people.
Na hivyo hasa juu ya uwezo wa kuwa na hisia ya kuhisi juu ya watu wengine, kuonyesha kujali watu wengine, kukubali uwajibikaji katika makosa, uwezo wa kudhibiti hisia katika mazingira magumu.
Feelings of empathy and concern for others. Showing sensitivity to the feelings of other people. Accepting responsibility for mistakes. The ability to manage emotions in difficult situations. So if you see a person who can do all these things, that is the sign that this person has emotional intelligence.
Hivyo mtu anaweza kufanya haya, ni ishara kwamba ana akili ya kihisia.
Now you can assess yourself. Just look at those points.
Angalia hizo,
And if you find one or two of them you cannot handle, then you need someone to coach you in emotional intelligence.
na kama unaona moja au mbili huwezi kuzishughulikia au kuwa nawe katika namna nzuri, inabidi upate mtu akufundishe.
Happy married people are not richer or smarter than others. You have to know that one.
Watu walio na furaha katika ndoa sio matajiri au walio bora kiakili kuliko wengine.
It has nothing to do with your education. It has nothing to do with your grades or GPA, whatever. It has nothing to do with that. You have to open your mind to learn.
Haihusishi hayo. Inapaswa ufungue kichwa chako kufungua.
One of the secrets to their success is knowing how to deal with negative thoughts about each other.
Moja ya siri za mafanikio ni kujua namna ya kushughulikia mawazo ya kihisia, mawazo hasi kuhusiana kila mmoja na mwingine.
Yes, we have negative thoughts.
Ndio, tuna mawazo ya hasi yaliyo hasi.
The way you look at a person,
Namna unavyomtazama mtu
it will determine how you can interpret the message from the person.
inaweza kuchangia namna unavyoweza kumfasiri mtu.
We have negative thoughts.
Tuna mawazo yaliyo hasi.
You can think in a bad way when you look at your partner, and that is allowed.
Unaweza ukafikiri kwa namna mbaya unapomwangalia mwenzako, na hilo wakati mwingine linawezi kulizuia, lakini lazima udhibiti kile ambacho unafikiria.
But you have to control what you think about. Listen to me.
Hebu nisikie,
If God will only open your mind or your eyes and read everything your husband thinks about you,
kama Mungu atafungua, kama ungefungua akili ya mume ambayo anakuwazia juu yako wewe,
if you will know everything your wife thinks about you, you may not sleep the same room that night.
kama ungejua kila kitu ambacho mkeo anafikiri juu yako, usingelala. Hamwezi kulala chumba kimoja usiku huo.
I don't know whether you heard this story when an accident happened, and then one man survived.
Sidhani, sijui kama umewahi kusikia kisa hiki ambapo ajali ilitokea na mtu mmoja akapona.
And when he was home, I think Pastor Mgogo is the one explained this one. Some of you know Pastor Mgogo.
Mwingine mnamjua mchungaji Mgogo.
And then the husband was explaining the story to the wife, and then the husband said,
Na huyu mume akawa anaeleza kisa kwa mke,
That accident was terrible.
Na huyu mwanamume akasema ajali ilikuwa mbaya kabisa na watu wote karibu wote walikufa isipokuwa mimi.
And almost all people died, but I'm the one who survived. But the survivors' family, those who lost their beloved ones, they have got about
Na wale waliopoteza wenzi wao, wa ndugu zao,
$1,100 US.
na wamepata karibu dola 1,000, dola 1,000.
And then the wife asked, where was you sitting?
Akamuuliza huyu mke, akamuuliza mmewe, ulikuwa umeketi wapi?
In other words, you could have gone.
Kwa maneno mengine, ungeondoka.
I thank God because
Namshukuru Mungu kwa sababu
the brain is covered.
hii ubongo umefunikwa na moyo umefunikwa.
Hallelujah. And the heart is covered. But when you feel like the negative thoughts are controlling your mind about another person, take care of yourself.
Lakini unapojisikia kama una mawazo hasi yanatawala ndani yako juu ya mtu mwingine, hebu jichunge.
Not everything you think about your spouse is true.
Sio kila kitu unachowaza juu ya mwenzi wako ni kweli.
You may be wrong.
Unaweza kuwa umekosea.
And if you will keep on thinking, just not this, the more you repeat the thought, the more you repeat it, the more you repeat it, your brain cannot differentiate whether it's true or not.
Na kama utadumu kufikiri, kadiri unavyoweza kufikiri, kurudia lile wazo, kadiri unavyolirudia, kadiri unavyolirudia, ndivyo ubongo unavyoshindwa kutofautisha kama ni kweli au la.
So if you are intelligent enough to recognize the negative thoughts when they are coming in your brain, you have to assess what you think.
Hivyo kama una akili kiasi cha kutosha cha kutambua mawazo hasi yanapoingia kwenye ubongo wako, lazima utathmini unachokiwaza.
And if you discover that it will bring negative results in your marriage, you better stop it.
Na unapotambua ya kwamba kitaleta matokeo hasi katika ndoa yako, ni bora uwache, na unaweza kubadilisha mawazo.
And you can. Hallelujah. You can change your thought. Yes. They don't entertain resistance and disagreement, but they embrace each other's needs.
Ndio watu hawa hawaendelezi na kuendekeza namna ya kukinzana na kutokupatana.
When it comes to communication, correcting each other, couple must understand this.
Wanakumbatia mahitaji ya kila mmoja ya mwenzake.
No one is perfect.
Hakuna aliye mkamilifu.
Hallelujah.
Huo uelewa.
No one is perfect.
Hakuna aliye mkamilifu.
No one is only God who is perfect.
Hakuna. Ni Mungu peke yake aliye mkamilifu.
I know there's some people who cannot even say that I am sorry. Yes, yes.
Ninajua kuna watu ambao hata hawawezi kusema ninaomba radhi, nimekosea.
You have to exercise it. It needs exercise.
Inahitaji zoezi, ni lazima ufanyie zoezi.
But you have to understand that you are not always right.
Lakini lazima uelewe ya kwamba wewe hauko sahihi wakati wote.
You may be wrong. Just open doors for correction.
Unaweza kuwa umekosea. Fungua malango kwa ajili ya kusahihishwa.
When you see some families are succeeding, one of the reasons is they don't entertain resistance and disagreement.
Ukiona baadhi ya familia zikifamilia, moja ya sababu ni kwamba hawaendekezi hali ya kukinzana na kugombana.
By the way, if you want to have a happy marriage in your life,
Kama unataka kuwa na ndoa yenye furaha,
don't find to be right always.
usijitafutie kuwa sahihi muda wote.
Sometimes you have to ignore things.
Nyakati fulani inabidi
Hallelujah. Hallelujah.
upuuzie mambo.
There are some things you have to ignore. No need to argue.
Yapo mambo ambayo haipaswi uwe na ubishani.
Just look at the argument and judge yourself.
Jiangalia jambo ambalo linahusika na uone kama kweli ni je, inalipa au haifai, iache tu.
Does it pay? If it doesn't, you're complaining about something which is not good when you are eating your food. You can go and cook for yourself.
Kama unalalamika juu ya kitu ambacho sio kizuri juu ya chakula, nenda kapike mwenyewe.
Why are you fighting?
Kwa nini unapambana?
I told you to cook this way.
Nilikwambia upike hivi.
Why are you giving me this? No need of fighting.
Hakuna haja ya kupigana. Nenda kapike tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. No need of fighting.
Hakuna hitaji la kupigana, la kugombana.
You told them to put shoes there.
Uliwaambia waweke viatu pale,
And now shoes are here.
na sasa viatu viko hapa.
No need of shouting.
Hakuna haja ya kupiga kelele.
Just wait when they are watching at you.
Hebu subiri wakati wanakuangalia, chukua viatu, weka viatu mahali vinavyopaswa kuwa.
Take the shoes, put them where you want them to be. That's a lesson.
Ndilo ni fundisho tayari.
The more you fight, the more you hold anger, you are killing yourself.
Kadiri unavyopambana na kupigana, kadiri unavyozidi kushikilia hasira, unajiua mwenyewe.
The Bible says in the book of Philippians chapter 2 verse 4, let each of you look out not only for his own interests.
Biblia inasema katika Wafilipi sura ya 2 fungu la 4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, Haleluya. Bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Yes.
Ndio.
One of the poisons
Moja ya sumu zinazoua familia nyingi leo ni ubinafsi, umimi. Ninataka mimi, mimi nataka chakula kizuri, nataka pesa yangu, kila kitu. Hapana.
When you come to marriage,
Unapokuja katika ndoa, tuko wamoja. Haleluya.
We are one.
Tuko wamoja.
John Gottman, the professor here, about him, he says,
John Gottman, nimekuwa nikizungumza juu yake. Kama kadiri wenzi katika ndoa wanavyokuwa wazuri katika akili ya kihisia, ndivyo wanavyoweza kuelewana na kuheshimiana na ndivyo ndoa inavyoweza kuwa nzuri, na ndivyo wanavyoweza kuishi kwa furaha zaidi. Kama ambavyo wazazi wanaweza kufundisha watoto akili ya kihisia, ndivyo ambavyo hiyo stadi hawa wenzi hawa wanaweza kujifunza. Hebu niangalie, nitazame.
I was not the way you think that I am.
Sikuwa hivi kama unavyoniona nilivyo.
Who can revenge, could revenge everything, it was me.
Kama kuna watu ambao wangeweza kulipiza kila kitu, nilikuwa mimi.
Yes.
Ndio.
If I show you here, you will see some wounds of fighting.
Kama nikikuonesha miguu yangu utaona makovu ya kupigana. Kama unanipiga leo, ni ungepiga leo na kuhakikishia kesho ningekupiga. Hata kama ingechukua siku 7, nilikuwa nahakikisha kwamba mimi ndiye mshindi.
One day I was chairing church board.
Nilikuwa siku moja nilikuwa mwenyekiti wa baraza la kanisa, na mmoja wa wazee wa kanisa akanidharau.
I know you want to know what happened.
Najua mnataka kujua kitokea nini.
And then one person was looking at who knows me during my young age.
Na kisha Na kuna mmoja alikuwa anatazama akinijua wakati nikiwa kijana, akanitazama, akaniambia baadaye, akaniambia mchungaji,
I was praying in my heart.
Nilikuwa naomba kichwani moyoni mwangu. Nilikuwa namwambia Yesu,
this person don't know what kind of pastor is dealing with.
Huyu mtu hajui aina ya mchungaji anayeshughulika naye. Lakini baadaye, baada ya kunidharau na kuniteta vibaya nisikujibu, nikaendelea na mjadala, na hivyo nilipotoka, huyu mtu ananijua sana akanifuata, akasema, wewe ni yule yule. Nikamwambia huyu ni mtu mwingine. Nikamwambia, akaniuliza kilitokea nini? Nikamwambia siku moja nilipokuwa na hasira nilijifungia kwenye chumba, nikamwambia Yesu, sitatoka kwenye magoti yangu mpaka unibadilishe. Nilikuwa mtu ambaye kama nashindwa, ningekuwa nikishindwa kulipiza, ningekuwa natetemeka. Napokuambia juu ya Yesu anayeweza kubadilisha, ninajua ya kwamba anaweza kukubadilisha.
Nowadays you can do anything to me.
Siku hizi unaweza kufanya lolote na kutazama tu,
Because the one in me does not know how to revenge.
kwa sababu aliye ndani yangu hajui namna ya kulipiza, Na huyo ni Yesu.
And that is Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Why saving your marriage is the best idea?
Kwa nini kuiokoa familia yako, ndoa yako ni jambo au wazo lililo bora sana? Tunayo changamoto, na hii nimekuwa nikiitaja kila mara.
The social media,
Jamii, mtandao ya kijamii na namna ambavyo jamii inafafanua na kufasiri ndoa ni tofauti na Biblia.
Nowadays
Siku hizi watu husema
if it doesn't work out,
kama haifanikiwi wewe tembea, ondoka. Hapana, hapana.
Your parents stayed there
Wazazi wako walikaa pale kwa muda mrefu, na hata sasa.
for long time. Why do you want to walk out?
Kwa nini unataka utoke?
And then they say, Pastor,
Na halafu wanasema mchungaji, Nimekuwa nikijaribu kila kitu lakini hakuna mafanikio.
It doesn't work.
Ndiyo,
Stay in it. Hallelujah.
kaa mle.
Saving your marriage is a good idea.
Kuiokoa ndoa yako
Why?
ni wazo zuri.
Marriage is the whole institution formed by God himself.
Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni taasisi takatifu ya Mungu iliyojengwa na Mungu mwenyewe.
Friends, when it comes to marriage, you have to surrender everything to Jesus Christ.
Rafiki zangu, inapokuja swala la ndoa, inabidi ukabidhi kila kitu kwa Yesu Kristo.
He's the one who will teach you.
Yeye ndiye pekee yake awezaye kukufundisha.
Just think about Jesus
Hebu mfikirie Yesu
and your behavior. You know yourself, right?
na tabia zako, unajijua mwenyewe, sivyo?
You know how good you are,
Unajua ulivyo mzuri na jinsi ulivyo mbaya, unajijua mwenyewe.
You know yourself. When you tell me that you don't know yourself, you are lying.
Ukiniambia hujijui, unadanganya, unadanganya, unajijua ulivyo.
You know Think of Jesus divorcing you.
Hebu mfikirie Yesu akikutaliki wewe.
Just think about that.
Hebu fikiria hilo.
So before you think of divorcing somebody, think about Jesus divorcing.
Hivyo kabla hujafikiri juu ya kumtaliki mtu, hebu mfikirie Yesu akikutaliki wewe.
Good marriage can give you years to live.
Ndoa nzuri inaweza kukupatia miaka mingi zaidi ya maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
And then the bad one.
Na iliyo mbaya,
What about the bad one?
ndoa iliyo mbaya vipi?
You know it.
Unaifahamu?
Bad marriage reduce your life.
Ndoa iliyo mbaya inaweza kukupunguza urefu wa maisha yako.
We now know that unhappy marriage can increase your chances of getting sick by roughly 35.
Sasa tunajua kwamba ndoa isiyo na furaha inaweza kuongeza uwezekano wako wa kuugua kwa kiwango cha asilimia 35.
I repeat that one. We now know that an unhappy marriage can increase your chances of getting sick by roughly 35% and even shorten your life by an average of 4 to 8 years.
Tunajua sasa ya kwamba ndoa isiyo na furaha inaweza kuongeza uwezekano wako wa kuugua kwa kadiri ya asilimia 35 na hata kufupisha maisha yako kwa kiwango cha wastani wa miaka 4 hadi 8.
Yes. Why?
Kwa nini?
I will just mention these few points, but I believe that maybe Mrs.
Ninazitaja point hizi chache, lakini
Finley, they can put this in detail.
nazitaja hizi chache, lakini Daktari Chidi na Mama Finley anaweza akaeleza kwa ndani zaidi.
Wherever you are angry, there is a hormone called the cortisol hormone.
Kuna
And when cortisol hormone sparks in your body,
unapokuwa na hasira, ile kichocheo cha
the body automatically shuts down the immune system.
kile kichocheo cha hasira
That's automatic. So if you have bacterial infection in your body, the brain will command
kinafunga uwezo wa kulinda mwili. Hivyo ukiwa na vijidudu vyovyote mwilini, moyo, akili yako itatoa amri ya kwamba weka damu kule chini.
the heart and everything that make sure that you remove blood flow from anywhere, but put you see? Just make sure that if there is blood flow, wherever the blood is, just make sure that you bring all the blood to the feet
Hakikisha popote damu ilipo, hakikisha kwamba ile damu yote inaletwa miguuni na mikononi
and your hands so that muscles can be strong for fighting or...
na kwenye mikono, ili misuli ziwe na nguvu kwa ajili ya kupambana au kwa kukimbia.
Say, Pastor, I don't understand you. Okay, listen to me.
Hebu sikiliza vizuri.
When you see a lion there
Unapomwona simba pale na una kijidudu cha kukupa ugonjwa,
and you have bacterial infection, the brain will command you to run away. In other words, let's run away from the lion.
ubongo wako utakuamuru kukimbia, na itakwambia
We will deal with bacterial infection later.
tukimbie simba, tutashughulikia huyu mdudu baadaye.
So if your marriage is under pressure, cortisol hormone is high.
Hivyo kama ndoa yako ipo chini ya katika shinikizo, hicho kichocheo cha cortisone kinakuwa juu zaidi, na kwa hakika ulinzi wa mwili wako unashuka.
So always your immune system is low. Good marriage boosts body immune system.
Ndoa iliyo nzuri inachochea ulinzi, mfumo wa ulinzi wa mwili.
So saving your marriage is a good idea.
Hivyo kuokoa ndoa yako ni wazo zuri.
Good marriage brings good environments to the children and other relatives.
Ndoa iliyo nzuri inaleta mazingira mazuri kwa watoto na wazazi na ndugu zako wengine.
Think about couple who are fighting every day.
Hebu fikiria juu ya wanandoa ambao wanapambana, wanapigana kila siku, wakipigiziana kelele.
I never forget this.
Sitasahau kamwe hili.
By nature, I love children so much. Even when I'm preaching here, I'm preaching here, but wherever kids are, I can see them.
Kwa asili ninapenda sana watoto, lakini popote watoto walipo naweza kuwaona.
So anything happens to a child, I can even stop preaching and deal with that.
Kwa hivyo chochote kinachotokea kwa mtoto ninaweza
I love them. I remember one day after sermon,
kuacha na kukimbilia watoto.
Nakumbuka siku moja baada ya hubiri tukawa tukisalimiana
One little girl followed me.
na mtoto mmoja mdogo wa kike akanifuata. Akasema, mchungaji, mchungaji, nataka kukuambia kitu.
Pastor, And then
Na hivyo
her dad was watching.
Na baba yake alikuwa akitazama.
She said, "Can we go away?"
Na akaniambia, Je, tunaweza kutembea?
I just hold her hand and we went.
Na nikamshika mkono tukatembea. Hebu muombee baba, anampiga mama yangu.
Beating my mother. Even this morning,
Hata leo asubuhi kabla ya kuja kanisani alifanya hivyo hivyo.
he did the same. I remember when we were conducting our evening session,
Nakumbuka tulipokuwa tukifanya mkutano wa jioni, huyu mtu akanifuata.
So my girl was talking to you about something. Tell me, what is that?
Nilimwona binti yangu akikwambia juu ya kitu fulani, niambie kilikuwa kitu gani.
Just assume it's you.
Hebu jifikirie kama ni wewe, kwani ungesema hilo?
Anyway, I'm telling you this story because
Nakwambia ni kisa hiki kwa sababu kiko wazi.
God changed this person. And then one day he stood and
Kwa sababu huyu mtu alibarikiwa kwa ubadiliko na akasimama na kutoa ushuhuda mbele ya kanisa.
We were praying for you.
Na nikamwambia tulikuwa tunakuombea.
Hallelujah.
Amina.
Good marriage brings good environment to the children and other relatives.
Ndoa nzuri inaleta mazingira mazuri kwa watoto na wengine. Kwa nini zingine zinafanikiwa na zingine zinashindwa? Kutatua matatizo bila msaada wa Mungu au hekima ya Mungu. Niliwaambia juu ya kitabu chochote unachonunua katika unaponunua televisheni au mashine yoyote, cha kwanza unachopata ni kijitabu cha mwongozo. Wachache sana wanachukua muda kusoma kile kijitabu cha mwongozo, iwe ni simu, iwe ni chochote. Huwa tunafurahia kile chombo, unaenda moja kwa moja katika simu, nataka kufurahia, lakini inachukua muda. Lakini unaposoma mwongozo, kila kitu kipo mle. Kama unataka kujenga familia yako, nenda kwa Muumba ambaye ndiye mwenye mwongozo. Tafuta hekima kutoka kwake. Kila kitu kiko kwenye Biblia. Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usitegemee hekima au ufahamu wako mwenyewe. Hiyo ni Mithali 3 fungu la 5. Tunaendesha familia zetu kwa kutumia mbinu zile zile tulizoziona wazazi walipozokuwa wakizitumia. Lakini nikwambieni rafiki zangu, hauwezi kulinganisha ndoa za wakati huu na wakati uliopita. Huwezi kulinganisha. Siku zile wazazi wetu walipokuwa wanaoana, kila kitu kilikuwa kinatawaliwa na jamii. Wanawake wasingeweza kusema chochote, hata kama alikuwa anapitia matatizo makubwa katika ndoa, wala asingeweza kutamka hilo kwa yeyote. Unakaa kimya, unarudi nyumbani, unasema, wanakuuliza kama ukitaka kurudi nyumbani, ukisema tatizo ni nini, watakwambia kama ni hilo tu, rudi kwako. Lakini siku hizi huwezi kufanya hivyo. Hivyo lazima upate hekima kutoka kwa Mungu. Muulize Mungu akupe uongozi wa namna ya kushughulika na tatizo. Usiharakishe. Kwa wetu wale ambao tunamjua Kristo, lazima tuwe tofauti na wengine. Tunayo fursa ya kumjua Yesu Kristo. Chukua muda kuomba. Mungu atakupa hekima. Bwana anasema, nitakufundisha njia ambayo inabidi uifuata, katika Mithali 32:8. Tunahitaji aina hii ya hekima. Hakuna ajuaye kila kitu. Tunamhitaji Mungu. Kutokuwa na hekima ilikuwa Zaburi 32 fungu la 8. Kushindwa kuwa na ujuzi ndio inaleta shida. Katika Hosea 4:6, Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Because you have rejected knowledge, I also will reject you from being a priest for me.
Kwa sababu umekataa hekima, maarifa, basi nitakukataa, nitakukataa, nitakataa watoto wako.
Because you have forgotten the law of your God, I also will forget your children. By the way, all men
Kwa kweli wanaume wote
should live wisely with their wife.
mnapaswa waishi kwa hekima sana na wake zao.
You have to use wisdom, man.
Inabidi utumie hekima sana.
Dealing with a woman needs wisdom.
Kushughulika na mwanamke kunahitaji hekima.
Dealing with a person who is using emotions
Kushughulika na mtu ambaye anatumia hisia na mhemko zaidi ya mantiki
more than logic needs wisdom.
inahitaji hekima.
Today I was preaching in Gloryland Church there. I told them,
Leo nilikuwa nahubiri katika kanisa la Gloryland.
you may see your wife is crying.
Unaweza kumwona mkeo analia.
She just went to attend a funeral.
Alienda tu katika mazishi mahali na analia kweli kweli.
And she's crying seriously. Then just ask her,
Muulize tu, unamfahamu yule mtu?
do you know the person? She will tell you no.
Atasema la.
Now, why are you crying?
Sasa kwa nini unalia?
She will tell you, I was just looking at the kids
Atakwambia, nilikuwa naangalia wale watoto
who lost their mother.
waliopoteza mama yao.
Do you see this?
Je, unaona hili?
A man cannot cry for that.
Mwanamume huwa halilii hilo, lakini wanawake wanalia.
A woman can cry because women have so-called reflective feeling.
Wana ile hisia inayoakisi.
They look at the kids, they imagine about their own kids, then they trigger the feeling, then they cry.
Wanaangalia watoto, wanafikiria juu ya watoto wao, na hivyo inainua hisia zao, na hivyo wanalia.
So when you deal with a woman, even if she comes to you and say,
Hivyo unaposhughulika na mwanamke akija kwako, na hata kama anakuja kwako na kusema siku hizi
nowadays, we don't go out anymore, complaining, blah, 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 blah.
hatutoki tena,
You know that one?
akinung'unika hiki na kile,
And you know, they may talk faster than us.
lakini unajua pia wanaweza kuzungumza kwa haraka kuliko sisi, wana maneno na misamiati mingi kuliko sisi.
They have a lot of vocabulary than us. My brother, when you hear that, just keep quiet.
Kaka yangu, ndugu yangu, unaposikia hayo, tulia kwanza,
You have to meditate on it.
fikiria hilo.
She doesn't mean that she's complaining.
Hamaanishi kwamba ananung'unika.
You have to understand feminine language.
Lazima uelewe lugha ya kike.
The meaning of all those statements is just single statement.
Maana ya maneno hayo yote ni moja.
I would like to go out with you.
Nataka kutoka na wewe.
Let's stand for the word of prayer.
Tusimame kwa ombi.
Heavenly Father, we thank you for this wisdom from you.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa hii hekima itokayo kwako.
Help us so not only hear this, but put this in action.
Asante kwa sababu tusaidie kwamba tusisikie tu, lakini tuweke katika matendo.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.